Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa wawili kwa makosa ya kimtandao kufuatia msako unaoendelea kufanywa na jeshi hilo kwa kushirikiana na kikosi kazi maalum cha kupambana na makosa ya kimtandao. Mtuhumiwa wa kwanza kukamatwa ni Innocent Adam Chengula mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Kigogo Luhanga, ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kujinasibisha kuwa yeye ni Dr. Hassan Abbasi, ya kwamba ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mtandao na kutumia laini za simu zenye usajili usio wa majina yake.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu wawili ambao wanatuhumiwa kufanya makosa kwa njia ya mtandao baada ya kujinasabisha kwa kutumia majina ya Dr. Abbasi ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Watu hao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam baada ya kutokea tuhuma za kuomba pesa kwa watu mbalimbali huku wakitumia jina la Dr. Abbasi ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mtu wa kwanza aliyekamatwa alifahamika kwa jina la Innocent Adam Chengula. Huyu ni mtu ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 23, ni Muhehe lakini mkazi wa Kigogo Luhanga, ambaye pamoja na mambo mengine amekamata kwa kujinasabisha kuwa yeye ni Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na anadaiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao na kutumia laini za simu zenye usajili usio na majina yake. Mtuhumiwa huyu amekuwa akiweka picha na majina ya Dr. Hassan Abbas katika maelezo ya ukurasa wake kwenye mtandao ya kijamii, yani profile, na kutuma ujumbe kwa watu mbalimbali akiwaomba wamtumie fedha kwa kutumia namba ya simu ambayo ameweka profile ya Dr. Abbas wakati akiwa anawadanganya hao wahusika. Baadhi ya maneno ambayo amekuwa akituma wakati wa mawasiliano baada ya kuweka profile ya Dr. Abbasi ni kama: kaka, naomba niazime shilingi milioni 3 nitakurudishia. Mtuhumiwa huyu amekuwa akifanya mambo haya wakati mwingine akishirikiana na mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Tazara Alfani Mwambengo. Huyu ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Ukonga, ambaye naye anatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu kwamba Daktari Harrison Mwakyembe amefariki, na amekuwa akitangaza, akitoa matangazo haya kupitia channel ya television ya mtandaoni, jambo ambalo sio kweli. Katika chaneli hiyo, uchunguzi ulionyesha kwamba mtuhumiwa huyo aliandika maneno yafuatayo: breaking news, huzuni ya tanda, mazishi ya Mwakyembe. Taarifa hizo ziliibua taharuki kubwa kwa wananchi na hata kwa Daktari Harrison Mwakyembe mwenyewe na familia yake. Watuhumiwa hawa wamekutwa baada ya upekuzi na vifaa mbalimbali ambavyo wanavitumia kutendea makosa hayo. Baadhi ya vifaa hivyo ni kama kompyuta mpakato moja, simu tatu, maiki za kutangazia, modem moja, na kadi za simu za mitandao mbalimbali 9 zenye usajili wa majina tofauti tofauti. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi mbalimbali kuendelea kuwa makini na aina hii ya watu, lakini kuwa makini na jumbe mbalimbali ambazo zinatumwa kwenye simu zao Lakini nyingi zikiwa zinahusisha maombi ya pesa, kuonyesha huzuni, lakini wakati mwingine zinaweza zikatumika kwa kutumia majina ya watu maarufu, swala ambalo ukifuatilia kwa kina utabaini kwamba majina yale siyo ya kweli. Jeshi la Polisi linaendelea kusisitiza kwamba halitasita kufuatilia na kuwakamata watu wanaojinasabisha majina ya viongozi mbalimbali huku wakituma jumbe mbalimbali kwa watu mbalimbali, nyingi zikiwa za kuomba pesa, lakini kuonyesha mazingira ya matatizo ambayo yameibuka, na watu ambao hawako makini huweza kutuma pesa kwa sababu profile zinazotumika zinakuwa sio halisi. Tunaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano na kutoa taarifa mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba watu hawapati fursa ya kuwaibia wananchi kwa kutumia mitandao.